Hello, habari za wakati huu, karibu sana katika chaneli yangu ya YouTube. Kwa jina naitwa Brother Godlove na leo ni siku nyingine tena tunakutana pamoja kufanya tour mbalimbali za hapa nchini na nje ya nchi. Leo nipo jijini Mwanza, nipo hapa Mwanza Airport na ninasafiri kutokea hapa Mwanza Airport kuelekea Dar es Salaam. Na leo nitakupa tour fupi ya safari kutokea hapa Mwanza Airport kwenda Dar es Salaam kwa kupitia ndege ya Air Tanzania Boeing 737 MAX 9. Na hapa kama unavyoona hapa ndio tumesha check in na kila kitu tumeshaingia tayari, tupo kwenye basi na tunaelekea kupelekwa katika ndege. Na hapo unapoona ni mazingira ya nje jinsi ya hizo sehemu za abiria kukaa. Kwa hizo ni majengo mbalimbali ya abiria kukaa kwa ajili ya kabla hujasafiri kwenda kwenye ndege au kupokelewa kutoka kwenye ndege. Uwanja wa Mwanza unaendelea na ukarabati. Kwa hiyo majengo yaliyoko ni majengo ya zamani sana, sio majengo mapya. Kuna jengo jipya ambalo linatengenezwa hapo, japo limechukua muda mrefu. Hilo jengo jipya unaloliona pale kwa mbele linatengenezwa, japo limechukua muda mrefu sana, lakini nafikiri likikamilika ndio litakuwa linatumika sasa kwa ajili ya kupokea abiria na abiria wanaosafiri pia. Kwa hiyo hapa tunaelekea kwenye ndege na ndege yetu ndio hiyo hapo unayoiona hiyo. Ni ndege hizi ni, hii ni ndege mpya ya kisasa kabisa. Ni moja ya ndege ya kisasa kabisa. Na ni moja ya ndege mbalimbali ambazo wanazo Air Tanzania. Air Tanzania wana ndege za mbalimbali ambazo zina uwezo wa kuchukua abiria kwa ukubwa tofauti tofauti kutoka nao. Lakini hii ni ndege mpya ya kisasa kabisa ambayo inabeba abiria wengi wengi sana. Na hapo ndio kwa nje hapo tunajiandaa kuingia ndani hapo. Huo ndo muonekano wa nje wa ndege ulivyo. Huo ndo muonekano wa nje wa ndege ulivyo. Nadhani hapo umeenjoy. Umeona ndege yetu jinsi ilivyo kwa nje. Na huu ndio muonekano wa ndani. Huu ndio muonekano wa ndani kama unavyoona ndege na kila upande, upande wa kulia na kushoto unakuta kila kuna viti vitatu. Huku kuna viti vitatu na upande wa kushoto na kulia kuna viti vitatu, lakini pia kuna screen ambayo mtu unaweza ukaangalia movie humo ndani, unaweza ukacheza game na vitu mbalimbali vya entertainment mbalimbali. Na huu ni upande sasa, huu ni upande wa business huu. Kwa hiyo hapa ndo tumekaa sasa, tunasubiria kuanza safari yetu sasa hapa. Tunasubiria kuanza safari yetu, na hayo ni mazingira hapo unaweza kuona mazingira mazuri kabisa ya nje ya ndege. Kwa hiyo hii ni screen, kwa hiyo unavyokuwa wanatoa matangazo mbalimbali utakuwa unasikia hapo wanavyotoa matangazo mbalimbali wakiongea, unasikia, unaona pia, unafuatilia. Tofauti na zile ndege nyingine, sijui mtu asimame aanze kueleza sijui zile wanavyosema alama za usalama, mtu aanze kuonesha sijui kufunga mkanda, lakini hapo unakuwa unaona kwenye screen kila kitu kinachoelezewa. Hamna haja ya mtu kusimama kule mbele na kuanza kukuelezea, si kuonesha ishara. Kwa hiyo hapo kulikuwa na Precision Air na yenyewe ilikuwa imeingia muda si mrefu. Ilikuwa imeingia hapo. Wenyewe wanashuka, lakini sisi ndo tunaondoka hivyo.
Larger devices such as laptops and radios can also be used, but must be stowed away for takeoff and landing. You will be notified by the cabin crew once our Wi-Fi and GSM service is accessible.
Lakini hii ndege kama nilivyokuambia ni ndege mpya kabisa, lakini pia ina teknolojia ya kisasa tofauti na ndege za zamani. Lakini pia hii ndege imejengwa kupunguza matumizi ya mafuta kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia hata kelele, hata hewani inavyokaa inakuwa imetulia sana tofauti na zile ndege nyingine ndogo. Unaona? Kwa hiyo ni ndege moja nzuri sana kusafiri nayo hii.
Against the seat of the front of your board, so your chair guests are down and your tray table and equipment your screen and your headphones are stowed. Your window shade should be open fully. It's our real pleasure to have you on board this flight. The crew relax and appreciate this flight and more the wing of Kilimanjaro.
Hapo tunaenda eneo la kupaa ndege hapo. Tunaenda eneo la kupaa ndege kwa ajili ya maandalizi ya ndege kupaa. Kwa hiyo ndo tunaenda taratibu.
Uwanja wa nani? Uwanja huu wa nani uko pembezoni kabisa ya ziwa. Yaani pembezoni kabisa ya ziwa Victoria. Kwa hiyo ukikaa hapo unakuwa unaliona ziwa, utaliona ziwa kwa mbali, unaliona hilo ziwa kwa mbali, ziwa Victoria unaliona kabisa hapo. Kwa uwanja upo pembezoni kabisa ya ziwa Victoria. Kwa hapa ndo tupo katika maandalizi ya mwisho kabisa ya kupaa ndege hapa. Na hapo sasa ndege ndiyo inapaa sasa hapo. Ndege ndiyo inapaa. Na tupo tayari kwa ajili ya kuianza safari yetu sasa kuelekea Dar es Salaam. Naamini utaenjoy. Napendaga sana ndege inavyopaa, kukaa dirishani kuangalia jinsi gani inavyopaa. Yani kuna enjoyment fulani unaipata hivi. Nzuri sana. Lakini kingine kama nilisahau kuambia, hii ndege ukitaka upate hii ndege huaga kwa Dar es Salaam inaondoka asubuhi saa ndege ya kwanza kabisa ya asubuhi inaondoka saa 12:30, lakini Mwanza yenyewe inaondoka saa 3 asubuhi. Kwa hiyo inaga inatoka Dar es Salaam inaenda Mwanza, lakini ikifika Mwanza inachukua abiria kutoka nao Mwanza kuja nao Dar es Salaam. Lakini nafikiri pia inaondoka pia mchana, nafikiri kwenye saa 5 hivi na yenyewe pia kama kitu kama hicho. Kwa sababu hapo katikati kuna ndege, huaga kuna ndege ndogo na yenyewe inakuja Mwanza. Kwa hiyo ukiacha hiyo ndege ndogo ya zile za Bombardier, kuna hii inakuja tena inaenda kwenye saa 5 hivi nafikiri. Kwa hiyo kama unapenda kupanda ndege hizi kubwa hizi, inabidi uangalie vizuri wakati unakata tiketi yako. Kwa hiyo ni mandhari ya jiji la Mwanza kwa juu kama unavyoyaona, tumeshapaa hapo na ndege imeshafika juu, imeshatulia kabisa. Kwa hiyo kuna mandhari fulani nzuri unaipata kwa kuangalia tu. Hapo tayari tumeshafika juu kabisa hapo. Then hii ni screen ambayo nayo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna sehemu ya entertainment, kuna movie, kuna TV, kuna sehemu ya watoto hiyo TV, kuna sehemu ya movie, unaona, kuna sehemu ya game, unaweza ukacheza game. Unaona? Lakini hapo kuna sehemu ya watoto. Hiyo sehemu ya watoto unaweza kuangalia movie, unaweza kuangalia TV, akacheza game. Sasa kuna sehemu hiyo ya map ambayo unaweza ukaangalia ukaamua kama unataka kucheki map yako, inakuwa inakuonyesha taarifa mbalimbali katika nani hizo, unaona inakuonyesha sijui distance uliyotembea tayari nini, vitu mbalimbali inakuonyesha yani. Kwa hiyo ndege inakupa hiyo, wakati upo angani unapata information mbalimbali unaweza kuzipata, lakini pia unaweza ukapata entertainment mbalimbali ukiwa katika ndege. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakipendea kuna hii ndege yani kwa ufupi yani. Naona hapo inakuonyesha upo angani, upo wapi, sehemu gani, nini, ukitaka kuangalia upande wa nyuma wa ndege, upande wa juu wa ndege, yani safi sana hii screen. Hapo ilikuwa bado haija nani, nasema ilikuwa bado haijaanza, lakini yani ni ndege moja safi sana yani, ya kisasa tofauti na ndege zile nyingine za zamani. Lakini hapo unaweza kuangalia pia historia ya Tanzania inakuonesha, ukaja ukasoma mission vision zao, ukasoma aina za ndege walizonazo kama hizo Boeing nini hizo walizonazo, Dreamliner hizo nani hizo ndege mbalimbali ambazo ya Tanzania wanazo hizo Dreamliner, Airbus hizo. Kwa hiyo pia unaweza inakuonesha destination wanazoenda kama Arusha, Bukoba, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Iringa, Kigoma, Kilimanjaro, Mbeya, Mpanda, Mtwara, Mwanza, Songea, Tabora, Zanzibar. Kwa wanaenda destination mbalimbali, lakini za kimataifa na zenyewe hapo kuna Bujumbura wanaenda, Burundi, Komoro, Entebbe, Guangzhou wanaenda, Harare wanaenda, Johannesburg wanaenda, Lubumbashi wanaenda, Lusaka wanaenda, Mumbai wanaenda, Nairobi, Ndola, yani kwa ni Bujumbura, yani kwa ina ukiwa kwenye ndege unapata kuna information unaweza kukaa hapo ukaanza kusoma na nini yani. Kwa ni mimi nimeipenda, ni ndege fulani nzuri ya kisasa. Lakini hapa walituletea vitu vya kula, walitupatia soda na hizo karanga. Kwa hiyo ukapata na kisehemu na kinaniko kidogo cha kujifutia mikono. Kwa hiyo ni safi sana. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tulipewa kwa ajili ya kula hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajionea hapo. Then hapo ndio ndege unazidi kuona mandhari mbalimbali ukiwa ndani ya ndege unapata, unajionea. Ukiwa angani bwana unajionea vitu mbalimbali vilivyoko chini bwana. Wakati mwingine huwezi kuviona ukiwa chini. Unapata mandhari nzuri kama hii. Visiwa hapo tunakaribia Dar es Salaam kutua hapo. Kwa unaona visiwa mbalimbali, mandhari ya visiwa mbalimbali. Hapo unaona meli ambazo zinasubiri kwenda kushusha hapo mizigo bandari ya Dar es Salaam hapo. Kwa hiyo kuna mandhari nzuri sana unajionea. Hapo ndege ipo katika maandalizi sasa ya mwisho kabisa ya kutua hapo. Unaweza ukaona hizo meli ambazo zinasubiri kutua mizigo. Ni meli nyingi zimekaa hapo zinasubiri kutua mizigo hapo kwenye bandari ya Dar es Salaam hapo. Sasa hapo unaiona katikati ya mji, unaiona daraja la Tanzanite, unaliona hapo vizuri kabisa ile. Then unaiona na posta ile, unaiona posta vizuri, unaiona hapo katikati ya mji Kariakoo, posta hizo zote unaziona vizuri kabisa. Hapo ndege ndio inaenda kutua sasa hapo. Kwa kuna mandhari nzuri sana unaipata hapa bwana, ya jiji la Dar es Salaam. Hapo unaona Kariakoo, Buguruni kote unapaona vizuri tu, unakuja kuona Tazara na nini, yani safi kabisa, unapata mandhari nzuri ya jiji la Dar es Salaam jinsi lilivyo. Uwanja wa Julius Nyerere upo kama kilomita 10 kutokea City Center, kutokea Dar es Salaam City Center kwa wale ambao hawafahamu. Kwa hiyo ni kama ukiwa unatokea mjini kama dakika, kama hamna foleni ni mwendo wa dakika 10 mpaka 15 umeshafika airport kama hamna foleni, lakini kwa sababu ya foleni wakati mwingine unaweza kujikuta umetumia labda hata nusu saa. Lakini ni kama unatokea mjini kabisa katikati ya mji, sio mbali sana na uwanja wa Dar es Salaam hapo. Kwa hapa ndio tupo hatua za mwisho kabisa za kutua hapo. Ndio kama unavyoona tunatua.
Napendea ndege imetulia sana hewani, yani haina purukushani nyingi hewani. Tofauti na ukipanda zile ndege ndogo kama Bombardier. Kwa hapo tumetua vizuri kabisa hapo, tumetua vizuri kabisa hapo. Ndege imetua vizuri kabisa na inajaribu kupunguza sasa kasi ile tulikuwa nayo ili tuweze kusimama vizuri.
Mabibi na mabwana, karibuni uwanja wa ndege kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Tafadhali naomba baki umeketi. You please fasten a seatbelt until the aircraft has come to complete stop. Hijab shut space and have been switched off. Please be careful.
Sasa uwanja wa Julius Nyerere wenyewe una terminal tatu. Terminal 1 hapo unapoona hiyo ni terminal 1. Lakini pia kuna terminal 2, kuna terminal 3. Kwa hiyo unaiona ni terminal 1 ambayo ilikuwa inatumika zamani, sasa inatumika kwa ajili ya viongozi na shughuli mbalimbali ambazo sio za kijeshi na nini, ndio wanatumia zaidi hiyo terminal 1. Yaani kwa hiyo shughuli za kiserikali na viongozi mbalimbali wa serikali lakini na za kijeshi na ndio wanatumia terminal 1. Lakini terminal 2 hii unayoiona sasa hizi hiyo ni terminal 2 hiyo. Hiyo inatumika sasa kwa ajili ya safari za ndani. Kwa mfano mtu anaenda mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ndio anatumia hiyo terminal 2. Lakini kuna terminal 3 kule kwa mbali kule upande wa kulia. Hiyo inatumika kwa ajili ya safari za kimataifa. Kwa hiyo kama mtu anasafiri safari za kimataifa ndio anatumia hiyo. Kwa hapa tayari tumeshafika katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport na ndio ndege inapaki hapo. Kwa hapa tayari tumesha paki. Kwa kama unavyoona mazingira hayo ya uwanja. Then ndio tunashuka hapo, ndio tunashuka. Huu ndio muonekano wa ndege kwa ndani huu. Huu ndio muonekano wa ndege kwa ndani huu. Huu ni upande wa economy, ndio kupo hivi economy, na huku ndio business, kupo hivi business. Kwa hapa hii ndio ndege iliyotuleta hiyo. Kwa hiyo ndio tunaelekea sasa sehemu ya kwa ajili ya kuchukua mizigo yetu na kuendelea na shughuli zetu. Ndio mandhari tu ya nje ya uwanja jinsi yalivyo na nini. Kwa kama unavyojionea hapo uwanjani hapo.
Kwenye video.